Watendaji wetu wa serikali walifanya jitihada za kuwaokoa watoto na baba na mjomba, kuwapeleka kwenye vyombo vya usalama. Sisi sote hapa tunaamini katika vyombo vya usalama. Diwani wetu hapa amesema kituo chetu kimeondoka, tunaomba kituo chetu kirudi. Sasa kama mtu amechukuliwa, amepelekwa kituoni, na sote tunaamini kwenye vituo vyetu vya polisi ndio mara pekee ambako kuna usalama, bado tukachukua mawe, tukachukua moto, tukahangaika kuchoma, tukahangaika kuvamia kituo, kituo ambacho kinatulinda sisi na sio kinatulinda kwa mawe, kinatulinda na silaha. Tena silaha zenyewe sio visu wala marungu wala panga, ni silaha za moto. Niwasihi sana ndugu zangu wana Geita, yako mambo ya kuchezea, lakini kitendo tulichokifanya kiwe cha kwanza na cha mwisho. Dada yetu ametangulia mbele za haki, hakustahili, hakustahili. Hakuwa kwenye maandamano wala hakuwa kwenye fujo. Ni kwa sababu ya watu tu na akili zao wanazozijua, kwa malengo wanayoyajua, kwa mipango wanayojua. Niwasihi tena, kama serikali tumesikitika na kifo cha mtoto wetu pamoja na kijana mwingine. Serikali iko kazini, tutawatafuta wale wote ambao wamehusika, wala msitafute mchawi. Paroko, tunashukuru sana kwa namna ambavyo umeendesha ibada hapa. Wazazi tunawapeni pole kama serikali. Muamini uwepo wa hawa watu na sisi, yote ilikuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Kwa ajili ya taharuki, watu tumebeba taharuki, tunasingizia mambo ambayo hata hayapo. Watoa figo, mkamshughulikia mtu akaenda akapelekwa kituo cha polisi, badala ya kujua kwamba mtu amefika kwenye kituo cha amani, mkaamua kukiponda mawe. Mawe ambayo yako kituo cha polisi, ukienda na pawatila ile trekta dogo linajaa yote. Walikuwa wanatafuta maaskari wetu, wamekosea nini? Ndugu wananchi, tumepataje uwezo wa kwenda kuwafuata watu wenye bunduki kwa mawe? Tuna nafasi gani katika dunia hii ya kufanya hivyo? Amesema mtendaji wetu, tutii sheria bila shuruti. Leo mmefanya tukio kubwa, mmekimbia, mmewacha watu wamekamatwa, hata wasiokuwa na tukio, kwa sababu walikaa ndani wakijua ni salama. Leo nyinyi mliotengeneza msala mmeondoka. Sasa hivi tukiwatafuta mmoja mmoja, mmekimbia kwa sababu mlijua kile mnachokifanya. Lakini tunaomba sana mkuu wa mkoa, kituo cha polisi jana kilihama kikaondoka kikaenda makao makuu. Amani sasa inaenda Zendi. Tunakuomba sana kwa huruma baba, wewe ni kiongozi wetu, mkuu wa wilaya ni kiongozi wetu. Kwa kweli watu hawa wamehudhuria kutoka Lulembela na vijiji vingine na hapa Kashelo, hawana hatia. Wako watu wenye kubeba taharuki, wanajifanya wajuaji, hawajawahi kuzika mtu aliyetolewa figo, lakini wanaandaa mazingira ya kutengeneza taharuki, watu wanauana. Jamani, maskini wa Mungu, mkuu wa mkoa, tunakupenda, tunaomba kituo hiki kirudi, usalama wetu uko hatia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.